Kama sita, alijenga ya miaka 2 kwa kuwa alikuwa amechoka. Wakamuuliza, tandarua tutie namna gani? 3HD au tutie yoyote mtakayoleta, kwa kuwa alikuwa amechoka. Wakamuuliza, sasa chini tuweke tiles, tuweke ile whatever, tutie nini? Akasema hata na simiti nayo itafanya kazi, kwa kuwa alikuwa amechoka. Akamaliza nyumba, akakimbia kwa wale wazee, akawapatia funguo lao, akamwambia kwamba kazi nimemaliza, lakini nyumba ile ilikuwa amejenga ilikuwa nayo imechoka, kwa kuwa simiti ilikuwa imechoka, block zilikuwa zimechoka, kwa kuwa mjengaji naye alikuwa amechoka. Akaenda nyumbani na wale wazee wakakaa, wakasema, sasa huyu mzee ametutumikia kazi nzuri sana kumaliza huu muda, ili tumwageje? Kwa nini tusipate bahasha tukatia mahela fulani, tukamwita tukampatia na sherehe kubwa, naye akaenda akapumzika mzuri, ametenda kazi. Wakasema ndio. Papo hapo wakakusanya pesa kidogo, wakaweka kwa bahasha, wakafanya sherehe kubwa sana. Mzee wakamuita, akamwambia, sasa kwa nini mnanisumbua? Si mnajua nimechoka, nyanyua kuja. Na mzee akakuja. Papo hapo chakula kilikuwa cha nguvu sana, mziki ulikuwa unapepeta pale pale, ya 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 ya. Sasa wakati ukafika, wakamwita ili apokee zawadi yake, naye akakuja kama mtu mwenye alikuwa amechoka, akasimama hapo mbele. Wale wazee wa mradi wakasema, mzee, umefanya kazi nzuri sana, asante sana kwa kazi nzuri.